الحمد لله الذي شرف الأنام بصاحبه المقام الأعلى، وكمل الصعود بأكرم مولود حوى شرفا وفضلا، وشرف به الآباء والجدود، ملع الوجود بوجوده عدلا. حملته أمه آمنة فلم تجد لحمله ألما ولا ثقلا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، بعث للتوحيد الكلمة ولكلمة التوحيد، فبلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة ومحى الظلم وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. والله ما خلق الإله ولا برى بشرا يرى كمحمد بين الورى، يا سيد العقلاء ويا خير الورى، ويا من أتيت إلى الحياة مبشرا، وبعثت بالقرآن فينا هاديا، وطلعت في الأكوان بدرا نيرا. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها، وعافية الأبدان وشفائها، ونور الأبصار وضيائها، وقوت الأرواح وغذائها، صلاة دائما مستمرا إلى يوم نلقاه. أما بعد، فيا أيها الناس، أوصيكم ونفسي بتقوى الله، واتبعوا سنة نبي الله، واعلموا أن الفوز مع المتقين، ومن لم يلبث ثيابا من التقى تجرد عريانا ولو كان كاسيا. Enyi ndugu Waislamu, nichukue fursa hii kukuhusieni nami pia kuhusia nafsi yangu kumwogopa Allah na kufuata mwendo na kutekeleza sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwanza kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa neema hii ya Uislamu. Pili, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kuwa wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad. Ikiwa yule mbwa wa Ashabul Kahfi alitajika ndani ya Qur'an, sayaquluna thalathatu rabi'uhum kalbuhum, alipata jina kwa kuwa aliandamana na watu wema. Kwa nini sisi tusipate jina kwa kuwa wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad? Na ukizingatia mtume mwenyewe anatupenda, na kulithibitisha hilo ni kile kipindi aliposema, inna likulli nabiyyin da'wa li ummati, hakika kila mtume alipewa dua kwa ajili ya watu wake na kashafanya hivyo. Na mimi pia ya kwangu nilipewa, lakini ya kwangu mimi iddakhartuha shafi'atan li ummati yawm al-qiyama, nimeiweka hakiba kwa ajili ya wafuasi wangu siku ya Kiyama. Nabii Muhammadin damat lana al-afrahu wa qulubuna bidhikrihi tartahu idha talawna dhikrihi wa haditha. Kwa ajili ya Mtume Muhammad furaha imedumu juu yetu au imetudumia furaha, na pale atakapotajwa mtume huyu nyoyo zetu zinaburudika, zinanafasika kabisa. Nayo maudhui ya leo tabi'a, lakini dakika moja tu tumtizame Mtume Muhammad, tuelekee kwake kama alivyokuwa akisema mshairi wake Hasanu Thabit. Hasanu Thabit alikuwa akimsifu akimwambia, wa ajmalu minka lam tara qattu aynin wa ahsanu minka lam talid an-nisa'u khuliqta mubarra'an min kulli aibin kaannaka qad khuliqta kama tasha. Mzuri kama wewe sijawaiona na macho yangu hayajawaiona, na mbora kama wewe wanawake hawajazaa. Umeumbwa umeepushwa na kila ila na kila aibu, utadhani umeumbwa vile ulivyotaka mwenyewe.
Hayo ni maneno ya Hassan Thabit, mshairi wa Waislamu wote dunia nzima. Ziada ya maneno akamwambia, qiyami liazizi alayya fardun wa tarku alfardhi ma huwa mustaqimun ajabtu liman lahu aqlun wa fahamun yara ya hadha aljamala wala yaqum. Kwa mnasaba maneno kama haya, ile daraja ya Bwana Mtume ilipokuwa kubwa ala al-akhlaq wal atlaq, utadhani alimwambia Rabbul Izza, na kuomba unipe uso wa sampuli hii na macho yawe hivi na nywele pia ziwe hivi, lakini pia baba yangu mpe jina hili na mama yangu liwe jina lake lile, na hata mimi mwenyewe jina kadha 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 kadha. Khairul abidi ma hummid wa ma ubid wa ma mujid wa khairul asma Abdullahi wa Abdurrahman. Majina mazuri masnunan wa mashrua ni mtu kuitwa Abdullah au kuitwa Abdurrahman. Tayari we Muhammad baba yako anaitwa Abdullah. Na historia inasema kipindi anazaliwa Abdullah, wengi pale Maka waliitwa Abdu, lakini utakuta Abdul Kaaba, Abdul Uzz, lakini yeye tu babake Mtume peke yake akaitwa Abdullah. Aya kama si muujiza nini hii? Unawezaje kupata fursa ukasema mzee kama huyo amekwenda motoni? Mama yake sasa ni nani? Amina, amani, tulivu. Amina walaisat min as-surra fil Qur'an walakinaha hiya min as-sunna. Amina, amani, tulivu. Na hata yule alompokea wakati anazaliwa, shufaa, uombezi. Mwingine akanyonya maziwa yake, Thuwaiba min athawab au Halimatu Saadiya, ile hilmu na saada au pole na furaha zinatokamana na jina kama hili. Sasa mwenyewe anaitwa nani? Anaitwa Muhammadun, mhimidiwa, mshukuriwa. Ahmad Shauki asema kullu ma tala'at ash-shams marra ismu Muhammadin malayina marratan ala malayini shifa. Kila kukicha jina lake linazunguka mara nyingi sana katika ndimi za waja wema. Tumtajeni Mtume sallallahu alaihi wasallama, miujiza yake mingi, tupate kumpenda. Hasa siku kama ya leo ni siku ambayo ni muhimu sana kumsalia kwa wingi, na hii ni ibada na hii ni sharafa, kwa sababu leo ukimtakia rehma atakuja Sayyidina Jibril mpaka mbele ya uso wako, alafu alichukue jina lako aende mpaka nchi ya Madina, aingie mpaka katika kaburi la Mtume Muhammad, kisha amwambie fulani ibnu fulani leo amekusalia. Na ukimswalia Mtume usihisi unamneemesha, la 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 la. Kuna faida karibia 40 za kumtakia rehma, Abu Qatada anasema. Kwa hiyo unakuta sisi tunanufaika sisi tukimtakia rehma Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sababu viumbe wengi wanamtakia rehma, ile rehma moja tu ya Allah imenishinda mimi na wewe. Kwa hiyo tumsome, ana makarama mengi, ana miujiza mingi. Angalia miongoni mwa miujiza yake, Mtume hakuwa na kivuli, hakuwa na kivuli. Ndio maana tunasema fahuwa bashar la kalbashar, ni mtu lakini si kama mimi na wewe, sote si tuna vivuli. Yeye atakuwa vipi na kivuli na wakati yeye ni nuru ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Mtume ni nuru, nuru haiwezi kuwa na kivuli, lakini Allah alimuondoshea kivuli kwa sababu jamban ala jamb, masahaba wakimgadi, wakitembea karibu naye, ile heshima yake tu, pengine wakakanyaga kivuli chake, na si adabu. Lakini kivuli kinaweza kikashika taka majalalani, basi vivuli vyetu, lakini si kivuli cha Mtume Muhammad. Ndio maana mamake wakati amembeba akiwa mjamzito, ile mimba mwezi mchanga mpaka mwezi mkomavu, Walam tajid lihamlihi alaman wala thiqalan wala ilala, hakuhisi uzito wowote, sababu hakubeba matope na udongo, alibeba nuru ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Waislamu, hutuba ya leo inshallah fupi mno, na hutuba hii ni nyasia ambazo Mtume katuhusia sana, ni nyaadhi nyingi amezirudia, lakini Rabbul Izza kazieleza katika sura Bani Israila. Allah anasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim. Katika aya hii ni aya ambayo mujazul mabna walakinaha adhima almaana, ni ndogo paseji yake, lakini fahuwa au fahia baharun la sahira la, ni bahari haina mwisho. Tuishi na aya hii, tuchukue mazingatio, na ndio hutuba ya leo. Na ninamuomba Mwenyezi Mungu inshallah hutuba iwe fupi, so ndio sunna ya hutuba, na hasa mjini kama huku, harakati na kazi. Wa dinu yusra, dini yetu ni nyepesi, yassiru wala tuassiru. Aya hii inasema wa qadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu, kesha hukumu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, asitumikiwe, asiabudiwe, asiombwe, istighatha, isti'ana, mambo yote haya isipokuwa ni yeye Rabbul Izza. Chochote kile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kitaka hifadhi, mtake Mwenyezi Mungu. Na haya Mtume katufundisha usiku na mchana, watu wote tuwe ummatu tauhid, wahidullah fa inna tauhida au fa inna tawahida ra'su ta'at. Kila mmoja ndani ya moyo ijae tauhidi, tena ipatikane quwwatu dakhilia tusamma quwwatu dafi'a, ule uwepo na uwezo wa Mwenyezi Mungu kila mmoja wetu uingie ndani ya moyo wake. Akiwa na shida amshike Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu hawezi kumtupa. Wa qadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu. Lakini likaongezeka jambo la pili, wa bil walidaini ihsana. Baada ya tauhidi, jambo la pili, wazazi wawili wafanyiwe ihsana. Mara nyingi mtiririko wa Qur'an unaweza ukaikuta aya ikataja mambo mawili matatu mpaka matano. Mufassiruna wanasema kile kilichotangulia ndio muhimu zaidi na kinachofuatia. Hapa imeanza tauhid na aya hizi zimerudia nyingi nyingi mfano huu. Sehemu ya pili imekuja kuwafanyia wema, kuwafanyia ihsan wazazi wawili. Na khutba ya leo kichwa chake cha habari kinasema machozi ya wazazi wawili hayajawahi kurudi. Nikutanabahishe tu ndugu yangu mpenzi, kama siku moja ulifanya vituko vyako kwa sababu ya ujana wako, kwa sababu ya ilmu yako, kwa sababu ya martaba yako, babako akalia, mamako akalia, na yala lasaf, na pengine washakufa, umekwisha ndugu yangu Muislamu, wallahi umekwisha, tena umemalizika kabisa. Hakuna mambo makubwa katika dunia kama nguzo mbili hizi. Ni amri kuwashukuru wazazi. Katika Suratul Luqman Mwenyezi Mungu kasimulia kisa, wa idh qala Luqman libnihi wa huwa ya'idhuhu la ya bunayya la tushrik billah. Mkumbukeni mzee mmoja anaitwa Luqman al-Hakim, alikuwa akimpa nasaha mtoto wake, akamwambia usimshirikishe Mwenyezi Mungu. Kaanza lile lile la tauhidi, hakika shirki ni dhulma. Stori ya mzee Luqman ni tamu, ni nzuri. Wakati stori ile na aya zile zinaendelea mtiririko wake, katikati ya simulizi ile yakaingia maneno hakuyasema mzee Luqman, alisema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akasema, wasaina al-insana biwalidayhi hamalathu ummuhu wahnan ala wahnin wa fisaluhu fi amain anishkur li wa liwalidayka wa ilayya al-masir. Haya maneno katika kile kisa, tizama vizuri, sio ya mzee Luqman. Haya maneno ya Mwenyezi Mungu. Alafu yalipotoka maneno hayo, ikaendelea historia ya mzee Luqman. Mwenyezi Mungu hajasahau, ila ni fundi sana wa kusimulia, na mitiririko hii inajirudia. Zitizame aya za Ramadhani. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala, kisha shahr Ramadhan alladhi unzila fihi alquran hudan linnas, kisha yakapenya maneno hayahusiani na saum. Wa idha salaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata dai idha da'ani falyastajibu li. Yalipopita maneno hayo kirama, ikaendelea detail ya saum. Uhilla lakum lailata siyami rafathu ila nisaikum hunna libasun lakum wa antum libasun lahun. Huku tumeambiwa mambo ya kufunga saumu, mwisho tumeambiwa usiku hukumu za saumu ukiwa na mkeo itakuwaje. Haya maneno yamefuata nini hapa katikati hapa? Wa idha salaka ibadi anni, Mwenyezi Mungu hajasahau. Na wanawachuoni wanasema ukiisoma Qur'ani ikashuka katika mtiririko ukahisi hii sio sehemu yake, wanasema hapo ndo kwenyewe kabisa. Na Qur'ani ina tabia, aya ya mbele ndo inafasiri aya ya nyuma, au neno la mbele ndo linafasiri neno la nyuma. Aya za saumu zimeingia wa idha salaka ibadi, hizi ni aya za maombi, kwa sababu thalathatun la turaddu da'watuhum, watu watatu maombi yao hayarudi nyuma. Ni wapi watu watatu? Miongoni mwao asaimu hatta yafturu, alofunga mpaka ule muda wa kufuturu. Angalia Mwenyezi Mungu alipokuwa fundi wa mazungumzo. Kwa hiyo kataja mambo ya saumu, akakukumbusha usisahau kuomba, kwa sababu mfungaji dua zake zinakubaliwa. Tunarudi kwenye Suratul Luqman. Mwenyezi Mungu kamtaja mzee Luqman habari zake, alafu hapa katikati akapenyeza maneno yake kama kawaida yake, hakuyasema Luqman, wasaina linsana biwalidayhi. Mimi na wewe tumejifunza nini ndugu zangu? Maanake tukisoma Qur'an la budda an nakhudhahu ibra linataidhu biha wa linakhudhahu ibra. Tukiisoma Qur'an tusipitepite tu, tuchukue mazingatio. Hapa mazingatio, kwa nini Mwenyezi Mungu kaingiza? Maana yake ananikumbusha mimi na wewe na yule kwamba hichi kisa cha mzee Luqmani uelewe, hii ni ishu ya mtu kumsikiliza mzazi wake. Kwa hiyo tunawahusia wanadamu kuwaheshimu wazazi wao wawili, hasa hasa mama yake. Alimshika kwa uzito na kwa udhaifu, unyonge kwa unyonge. Alafu Mwenyezi Mungu akasema anishkur li, mwanadamu anishukuru mimi mun'imil awwal, nilomneemesha mwanzo wa kumuumba, wali walidaika. Alafu awashukuru shukurani ya kimatendo na kimaneno wazazi wake. Wewe ulimshukuria wapi mzazi wako? Zaidi ya kumkufuru huna fadhila wewe. Allah asema wala tansau alfadla bainakum, msisahau fadhila. Leo wazazi wetu tumewasahau, tumewatoa machozi, hatuwaheshimu. Sasa narudi katika Bani Israili, waqala rabbuka alla ta'budu illa iyyahu, Mwenyezi Mungu anataka aabudiwe yeye, wa bil walidaini ihsan, na wazee wawili Allah anasema wafanyiwe ihsan. Kuna taa na kuna ihsan. Mzazi wako akikuomba kitu, akakuomba pesa, akakupigia simu leo, ukamtumia pale pale, hii ni taa. Na hii Kariakoo msione ya magorofa, msione haya maduka, msione maisha yanayoendelea. Wallahi kuna watu nyuma yake yupo mzazi, hakusema kitu, kamsikiliza, wanafanikiwa kwa ajili ya taa tu, kwa ajili ya taa tu. Mzazi ataka nini na kutumia sasa hivi. Wewe mzazi wako akikupigia una block kidogo tu, mzazi kashasikilizwa, basi hapo hapo huwa wanafungukiwa milango yao ya kheri na kadhalika. Lakini Mwenyezi Mungu hakutaka taa peke yake, alitaka ihsan. Ihsan ni kumpa mzazi kitu hata hajaomba. Na kwa nini mzazi wako akuombe shaka? Wote tuliokuja mjini tumekuja kutafuta pesa kwa ajili ya wazee.
Kwa hiyo mzazi wako mfanyie ihsan bila ya kuomba, na ukiliweza hilo umefanikiwa sana, na ukilishindwa hilo umepata hasara kubwa sana. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam anapanda kwenye mimbari yake yenye ngazi tatu. Kila ngazi moja alikuwa akisikika akisema amin, ngazi ya pili asema amin, ngazi ya tatu asema amin. Masahaba hawamuoni anayeomba dua, wakamuuliza Mtume, kulikoni? Akasema laqad atani ati, yuko mtu kanijia hapa, Jibril alayhi salam anaomba dua ya maapizo na maangamivu, na mimi naitikia amin. Alidiriki akasema, raghima rajulu anfu mri'in thumma raghima, amepata hasara ya maisha, amepata unyonge, ametoka patupu, amewakiwa na jua, atakuwa maskini na fakiri maisha yote, ataumwa maradhi naye asipate dawa. Yupi yule Mtume mpaka ukaitikia amin? Asema yule mtu ambaye adraka abawaihi, alipata nafasi, alipata fursa ya dhahabu hii ya kuishi na wazazi wake wawili, akawachezea wazazi wake, akashindwa kupata radhi zao. Kumbe wenzenu ile kuita baba hatujawahi, na kuna wengine hawajai kuita mama kabisa, na kuna watu wanawishi waite baba. Mfano halisi, Mtume Muhammad hakuwahi kuita baba. Imamu Shafi rahimahullah hakuwahi kuita baba. Ibn Kathiri rahimahullah hakuwahi kuita baba, na hata mimi pia sikuwahi kuita baba. Sheikh Abdul Qadir Jailani hakuwahi kuita baba. Walikuwa na mzazi mmoja tu, mama, wakaishi naye mama vizuri. Angalia walivyofanikiwa kiroho. Wewe una wazazi wote wawili, angalia ulivyochemsha, hujajua thamani yao, hujajua kuwaridhisha wazazi wao, bali wazazi wako umewatoa machozi ya hali ya juu kabisa. Nikwambie, chozi la mzazi halirudi, ndugu yangu Muislamu. Yuko mama mmoja ana mtoto wake wa kike. Huyu mama mtoto wake akawa ameanza tabia za uasherati. Akamwambia, babako kesha kufa, utanitia matatizo, naomba unisikilize, hizi tabia sizitaki. Mtoto hasikii. Siku moja ikawa too much, karudi usiku mkubwa. Aliporudi usiku mkubwa, mama akampiga binti yake, akamwambia, sasa leo nitakuonesha kwamba mimi ni mzazi wako na hii tabia nimeichoka. Alivyompiga mtoto hajakubali, akamwambia, mama, mimi si mtoto tena na nitakufundisha adabu. Akaanza kumpiga mama yake. Mama ndo kishakuwa mtu mzima, akazidiwa, ikabidi aombe msaada, watu kuingia ndani, mama katiliwa kabari, anataka kufa. Watu wanaamua, we dunia gani? Mzazi hutakiwi hata kumrudishia nusu neno. Leo we mzazi wako unampiga mtoto wa kike huyu. Yule mama akawaambia watu, mwacheni aendelee kunipiga na wala msimizuie, mwacheni afanye anavyotaka mpaka amalize. Wakaambia, kwa nini? Akasema, wallahi machozi ya mzazi hayarudi, hasa mama. Hichi kitendo anachofanyia mwanangu, wallahi nilimfanyia hivi hivi mamangu, tena kwa kesi kama hizi hizi. Nilikuwa nahangaika, mamangu kanikaripia, akanipiga na mimi nikamrudishia. Akanambia, wallahi ikiwa Mwenyezi Mungu yupo, hili jambo litakukuta. Kwa hiyo yale yale aliyoyafanya mzazi wangu na mimi yamenitokea leo kabisa. Chozi la mzazi alirudi. Huyu ni mtoto wa kike, ni bora yeye mtoto wa kike kwa kumaliza maneno ya khutba. Mtizame kijana wetu mwenzetu wa kiume asiokuwa na shukurani juu ya wazazi wawili. Yupo kijana ambaye mamake ni mjane, kamzaa peke yake, tena kwa bahati mbaya mtoto huyu alikuwa mlemavu wa jicho, alikuwa ni hafifa albasar, lakini mama akamlea kwa mapenzi makubwa, akawa anampenda mtoto wake, anampeleka madrasa akasome, na akienda madrasa anachekwa na watoto wenzie wanamtania, wanaambia una jicho baya kama la shetani. Maneno yanauma sana, hasa uwe mzazi. Mtoto anarudi mbio analia, mama, mimi siendi tena madrasa.
Kwa nini huendi? Wanaambia jicho langu mimi baya kama shetani. Unamkuta mama analia, ningekuwa na uwezo mngempa la kwangu. Anaambia mwanangu, mbona jicho lako zuri, hili jicho si baya. Mama anaenda shuleni kule analalamika, sitaki utani mbaya wa maumbile na mtoto wangu. Lakini watoto ni watoto, hawakomi. Akienda skuli maneno yale yale, shetani shetani. Siku moja mama akasema haiwezekani, akamchukua mtoto wake akaenda mpaka kwa daktari, akamwambia dokta, inawezekana kunitoa jicho hili la kwangu ukamwekea mwanangu na hilo bovu la mwanangu ukanirudishia mimi? Dokta akamwambia inawezekana mama, kwa nini unayefanya yote? Ambia nampenda, taka akue kwa furaha na imani. Hawa ndio wazazi ambao itakiwa tuwalipe shukrani zao japo hatuwezi. Ikafanyika operation, mtoto yule akapona. Baada ya kupona ile ila ikaondoka, akawa hachekwi. Mama akaekewa jicho bovu, mzee tena. Mtoto yule Mwenyezi Mungu kamjalia ana akili kweli kweli, akisoma anafahamu, mpaka akapata nafasi ya kwenda kusoma nje Ulaya. Alipofika kule Ulaya, Mwenyezi Mungu kamruzuku kapata kazi haraka haraka. Kisha kwa mtu mzima kaoa mwanamke wa kizungu, akapata na watoto. Shukurani yake ya kwanza kwa mzazi wake, kambloki mama yake mzazi, simu zote kamblock. Na hii ndio tabia yetu kweli. Sheikh, babako anakupigia simu, babako amekuwa kwa madeni madeni. Jamani, tumuogopeni Allah. Naomba mwanangu nije Dar es Salaam kidogo. Unamkaribia, kaa huko huko, subiri bwana, hali yenyewe ngumu sasa hivi. Huongei na wazazi wako kwa heshima. Sijui kizazi hiki kimekuwaje leo. Mama yako mzazi anakuja na mkungu wa ndizi amekubebea, unamsema mbele za watu. Tabu yote ya nini? Hatulagi vitu kama hivi Dar es Salaam. Amekuletea kwa mapenzi tu, na si ajabu unachukia mamako akija ndani mwako, hasa akikaa kwenye sofa zako, unaona kama anachafua. Mama, si ukae chini. Na anaweza akapita sebleni ukamwambia house girl, piga deki, mama akapita. Na wallahi tunachukia kuwatambulisha wazazi wetu katika jamii. So kishazeeka, ngozi yake imejikunja, unamwona kama mshamba mshamba. Ukiuliza shekhe, huyu mzazi? Hapana, si mzazi. Hutaki kabisa kabisa. Hatuwapendi wazazi. Na ukifanya research ya watu wengi, wallahi hawaishi na wazazi wao. Kambloki mama yake, mama akipiga simu hapatikani, ikabidi mama apande ndege aende mpaka Ulaya. Si kwamba anafuata pesa, tumbo la uchungu linamuuma. Mtoto hakui kwa mzazi hata awe miaka mingapi. Akaenda mpaka kule, akaona nyumba ya mtoto wake, akagonga, wakatokea wajukuu zake. Wale wajukuu walipomwona mama alipopasuka na kuchakaa jicho, wakalia, wakakimbia ndani, wakaogopa. Wakaambia baba yao, shetani nje tumemuona. Shetani gani anawatisha watoto wangu kutoka? Maskini kamkuta mamake amechoka, kambebea na vijizawadi. Yule bwana akahamaki, akamwambia, umepata nini hapa? Angalia mjicho wako mbaya kama wa shetani, unatishatisha watoto wangu, hebu ondoka zako we mama. Ambia mwanangu, mwanangu. Basi yule mama pale pale akazimia. Driver taxi alomleta analia, ambia yahe mama yako, ambia achana naye, mchukue wewe. Yule bwana akambeba yule mama akamuingiza ndani ya gari mpaka hospitalini. Alipofika hospitalini, mama akafanyiwa matibabu, kapata nafuu, akawa na mawazo, akapooza tena. Madokta akaambia, sasa umekuwa mwingi wa mawazo, utakufa. Ambia, anayeniua ni mtoto nilombeba miezi 9. Anayeniua ni mtoto ambaye choo chake kilikuwa mikononi mwangu, na akijisaidia napata furaha, nasema alhamdulillah. Anayeniua mimi ni yule ambaye mgongoni mwangu alikuwa anabembea anavyotaka, huyu ndo anayeniua mimi. Kisha mama akaona anaondoka duniani, akamwambia dokta, naomba wasia, nipe peni na kalamu niandike maneno haya, maneno mpelekeni mwanangu, lakini msimpe mpaka nitakapokata roho yangu. Akaandika message, hata hakumaliza mama akaondoka. Wakati anazikwa, message kama ile akapelekewa mtoto wake. Alipoisoma ile message inasema, mwanangu, Ama baada ya yote, kwanza nikushukuru kwa yote yaliyotokea mwanangu, na nikushukuru kwa kunizomea kuniita mimi nina jicho baya kama jicho la shetani. Lakini mwanangu, wewe hujui historia. Ili jicho baya la shetani si langu, ni lako. Wewe ulizaliwa na jicho hili, mimi nikaumia, nikaona sasa niende kwa dokta anitoe jicho langu zuri kwa upendo uwekewe wewe, alafu mimi ili lako baya nikavalishwa. Ndio maana nimekuwa hivi, na sikukuambia usiathirike kisaikolojia. Nilikuwa na tamaa ukue mwanangu, leo umenifukuza na unaniambia nina jicho baya kama la shetani. Ah, mwanangu, nakushukuru sana mwanangu, endelea kukaa na watoto wako wazuri wasiokuwa mashetani. Mimi naenda ila rafiqil a'la, lakini hayajaisha. Wallahi nakuambia, wa ila liqa yauma yajma'u Allahu al-awwalina wal akhirina, tutakuja kukutana siku ambayo Mwenyezi Mungu anakusanya watu wa mwanzo na watu wa mwisho. Leo watu wengi wamewakata wazazi wao. Kamtake radhi mzazi wako, kamtake radhi tena hata awe ni mshirikina. Qur'ani inasema wa inja hadaka, wazazi wawili wakikuelekeza mambo si sawa kwa sababu hawana dini, usiwasikilize, lakini usiwakate. Wasahibuhuma fi dunya ma'rufa, wahudumie wazazi wako. Mimi hapa mzazi wangu si Muislamu tena, ashakuwa zamani, lakini fadhila yake leo kunizaa kwake imekuwa sababu leo nakuja kuongea na Waislamu umma mzima, faida mnapata. Je, huyu ni mkate nsimuhudumie kweli? Qur'ani haijasema hivyo. Mtume wazazi wake, ammi zake walikuwa washirikina mpaka wamelaaniwa na Qur'an, akiamiliana nao kwa wema kabisa. Wewe fursa ya kumkata mzazi wako unaipata wapi? Tunamuomba Mwenyezi Mungu atujalie, atusamee dhambi tuliowatenda wazazi wetu. Waqala azza min qailin alim, fa idha qara'ta al-Qur'ana fasta'idh billahi minash shaitanir rajim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Wa idha akhadhna mithaqa bani Israila la ta'buduna illa Allah wa bil walidayni ihsana. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi hamdan kathiran kama amar, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah irghaman liman jahada bihi wa kafar, wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana maulana Muhammad wa ala alihi wa ashabihi al-masabih al-ghurar. Ibadallah, ittaqullaha min sama'il lahwi wa fudulil khabar, وانتهوا عما نهاكم عنه وزجر، واعلموا أن الله أمركم بأمر بدا فيه ونفسه وثنى بملائكته المسبحة وقدسه، وثلث بكم أيها المؤمنون من برية جنه وإنسه، فقال تعالى مخبرا وآمرا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على نبي الرحمة وشافع الأمة عدد ما أحاط به علمك وعصاه كتابك وضمه، وعلى آله ومن نصره في كل مهمة، خصوصا منهم ذي الأصل الأريق أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق، وعلى الزاهد الأواب الناطق بالصواب أمير المؤمنين سيدنا أبي حفص عمر بن الخطاب، وعلى جامع القرآن استحيت منهم الملائكة الرحمن مهي الليالي بتلاوة الكتاب أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، وعلى أسد الله غالب إمام المشارق والمغارب أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب، وعلى ولديه السيدين أبي محمد الحسن وأبي عبد الله الحسين، وعلى أمهما الزهراء البتول وعلى عميه المعظمين عند الله والناس المطهرين من الدنس والأرجاس أبي عمارة الهمزة وأبي الفضل العباس وعلى بقية العشرة المبشرة الذين بايعوه تحت الشجرة طلحة الفياض والحواري الزبير وسعد الهدى وسعيد الخير وعبد الرحمن الزكي شاكر وأبي عبيدة الزاهد الزاهر رضوان الله تعالى عليهم أجمعين إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين وانصر جيوش المسلمين ونكس أعداءك أعداء الدين واختم لنا بخير منك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم وسلوا من فضله يعطكم ولذكر الله أعز وجل وأكبر. أقم الصلاة.